Hii unayosikiliza ni idhaa ya Kiswahili ya MTV1 Online inayokutangazia kutoka eneo la Uswahili la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa Mashariki. Naitwa Jean Paul Sikiminywa Nasibu ninayekualika katika taarifa zetu za Jumatatu ya mwisho wa mwaka wa 2025. Leo ikiwa ni Disemba 29, 2025, na kuletea matangazo haya kutoka Kirumba wilayani Lubero jimboni Kivu ya Kaskazini. Tulionayo kwa leo ni pamoja na msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jenerali Sylvain Ekenge, kauli yake ya kuhusu jamii la watu wa kabila la Watutsi kupokelewa kwa maoni mseto nchini DRC. Amiri jeshi mkuu wa FARDC nchini Kongo DRC amemfuta kazi msemaji huyo Jumatatu hii Disemba 29. Meya wa mji wa Goma atoa ofa na ruhusa kwa wananchi kutembea masaa yote usiku wa mkesha wa siku kuu ya mwaka mpya.
Na tunaautorize ile maveillée ya makanisa, watu waombe Mungu na kushukuru Mungu, sababu kumaliza mwaka ni mapenzi ya Mungu. Na circulation ni 24 heures sur 24 heures.
Na huko Uvira, Kivu Kusini, wananchi wakitaka amani ya kudumu kurejea wakati huu wa maandalizi ya sherehe za mwaka mpya zikiwaendea vibaya kutokana na mapigano kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaosaidiwa na wazalendo dhidi ya kundi la AFC M23 kwenye umbali wa kilomita 7 kusini mwa mji wa Uvira.
Sisi tunaomba tu amani.
Tunakuwa pia na habari za Butembo na Goma. Karibuni. Tuanzie taarifa hii ya habari katika jiji la Butembo jimboni Kivu ya Kaskazini, ambako wananchi wamoja wa eneo hilo watoa kero zao na maoni mseto kuhusu kazi za wanabunge wa kitaifa na kijimbo ambao waliwapigia kura tangu Disemba ya mwaka wa 2023 hadi sasa. Mtukufu Mfadhili ni mwandishi wetu wa habari wa huku Butembo ambaye amekusanya maoni ya baadhi ya wananchi na kuwauliza ikiwa wana mtazamo gani kwa kazi ya wachaguliwa wa Butembo tangu uchaguzi. Hawa hapa wamemjibu.
Sijarizika na kazi ambayo wanafanya wanabunge, na nikasemea wakaaji wa Butembo wengi sana hawatosheki na ile ambayo wanabunge wamefanya, na kama biko wanafanya kazi wanapasha kuambia raia, raia inajua nini wamefanya, nini wametimiza, na kama ile inaambatana na malalamiko ya raia. Lakini nitaweza kusema kitu moja, watu wanaopatikana katika mabazi fulani fulani za wanabunge au wanapata marupurupu kidogo kidogo, na wanapasha sema wanabunge yuko wanatumika kupitia vikundi ambavyo wameviunga. Inapasha kuwa fondation, inapasha kuwa asbel yenye wanabunge anafanya maproje kidogo kidogo ya kuwasaidia wale watu. Kwa jumla hatujatosheka na ile ambayo wanabunge wa muji wa Butembo wanatenda, ipokuwa Kinshasa. Bon, watu wa nani wa Nord Kivu, Goma isha kamatwa na leo hii habiko na siege juu etat de siege. Kwa wale tunapasha elewa kidogo, me wale ambao wanapatikana Kinshasa bado hatujarizika na kazi yao.
Hapa mjini Butembo tuna wanabunge ine, na kwa hao waine tunajulisha kwamba wote wako kwenye majorite, maana hatuna hata mpinzani mmoja, na kwa hiyo tunazania wako natumika limoja na government yetu. Tunasema kwamba mmoja wao, yani Bwana Mbusa Nyamwisi, haiko hata kwenye Kongo, na kwa hiyo haya achaka hata kiti yake kuachia suppléant wake, yani kwake hatutapata mambo ya kusema. Hao watatu wanaobaki tumeshaona kwamba hawasurulikiane tena, hawana tena mahusiano na population yetu ya Butembo. Yani wakafika hata Butembo hawana tena muda wa kukutana na wakaaji. Washaka kuwa wanatumikisha sana vikundi wao ambao wanaita fondation. Wanazani wakishakutanana na hizo fondation zao wameonana mara moja na wakaaji wa mjini Butembo. Kazi yao ya kwanza ambao ya kuongea sana na wakaaji na kupeleka malalamiko yao kwa ngazi za juu, hatuwezi sema keiko, yani kwa sababu hawakutanane na wakaaji. Ya pili ya kusema ile ya kupana ma proposition de loi, hatuyasikia hata moja akapitiza loi fulani kunako Assemblée Nationale. Ile kazi tuliona ni ya Bwana Mbindule ambaye alianzisha hii kazi ya kumfukuza Bwana Vital Kamerhe, na hatutasema ni kazi ambayo ilitusaidia shie wakaaji wa Butembo, kwani kwa kazi tulizomtuma aende fanya Ile haikukuwa kwa kazi zetu ambazo tulimpatia, ilikuwa tu kazi ya Majorité Présidentielle ambayo ilimpatia.
Hata hivyo, wengine wametoa pendekezo kwa kile wanachokifikiria wabunge wakitekeleze ili wapate kuridhika.
Abo kwanza bangeungana, bakishaungana banakuwa nasikia malalamiko ya base yabo, base kisha wapatia nabo wanapandisha yulu zaidi, na tutapata solution vile wakishakuwa napandisha vile maalerte zetu. Mesa banenda Kinshasa na saa indeza kwambia niko na makontakte za ba député ba mabamoya, unamwita kusema kuko hii na hii na hii, honorable ungetusaidia uone kama unafanya ase hizi siku nayua kazi nakatala hivi na hivi doke, hata kudécrocher hata na mwingine utamwita na yeye ataweza kama unamlomba franga oro unapenda informer kubyenye biko apitikana kubazi yake.
Waanje rudia tena kwenye wakaaji, waongee na wakaaji. Wakaaji watapatia gumu zao, watawaambia namna wanaoona kazi zao na watawaongoza vile namna wanapaswa tumika kwa ajili yao waliowatuma kule.
Bon, kitu ya kwanza wanabunge wametudanganya kwa kitu moja, wanaintervenir sana mu cadre ya développement alors que haiko kazi yao, ni kazi ya gouvernement kufanya maaction za développement, na ni pale njo balishatia nani population mu confusion. Na kitu yenye napasha sema wanabunge washashindwa kitu mwa kabambi iko vita na sécurité. Ile njo kitu ya kabambi yenye naomba banatumika ko sana, paske ni vitu vyenye bikuanza leo, bilianzaka zamani na raia bamisha pana maproposition mingi kusema wanabunge wanapasha hivi, wanapasha fanya hivi na hivi na hivi kusaidia watu waishi katika uhuru na usalama.
Hizo ni sauti za wakazi wa Butembo kama zilivyokusanywa na mwandishi wetu wa eneo hilo Mtukufu Mfadhili. Shukrani kwa kazi hiyo murwa kabisa. Tunaelekea mjini Goma ambako kutokana na ombi la wananchi la kutaka kusherekea vilivyo siku kuu ya mwaka mpya, meya wa mji huo Julie Katembo Ndalieni amesema kuwa raia wamepewa ruhusa kuendesha shughuli zao za furaha kwa masaha watakayo ya usiku. Mwandishi wa MTV mjini Goma, Oster Maliveka, amezungumza na meya na kuhusu swala hilo meya amemjibu.
Nikusema tunafika mwisho ya mwaka, lakini kuhusu usalama population iko témoin, population ni washuhuda wa gisi sécurité sasa inakaa Goma. Population leo jeshi ya ARC M23 inailinda raia na mali yake kama ilivyo kawaida, na njo ile tunasema kama population tuna isouhaiter mwaka mpya ya 2026 na tuna autoriser ile maveillées ya makanisa, watu waombe Mungu na kushukuru Mungu sababu kumaliza mwaka ni mapenzi ya Mungu. Na circulation ni 24 heures sur 24 heures. Donc dispositif sécuritaire, police, service ya renseignement na sie kama administration, kazi yetu iko pale kusudi tulinde raia wafêter mzuri na bila shida. Bwana journaliste,
Lakini huwa watu wanaleta kelele ikifika saa 6 za usiku. Je, mtaruhusu watu walete kelele na kutembea mtaani?
ni kusema ile njo inaonesha kama maisha isharudia Goma. Ile mabulu d'ambiance tunaautoriser, ni kusema je, raia ipige. Kazi yetu ni kusema raia ifurahi na sisi tuwalinde, njo kazi yetu. Ni kusema intérêt national ya inji yote yenye inajiheshimia hapa chini ya jua, bwana journaliste, ni kulinda raia na mali yake kwa wakati yote na saa zote. Na ile tunaambia raia wafêter bila shida, sababu jeshi yetu ya FCM ARC M23 imekuja hapa juu ya ile kazi, sababu wakati état de siège na leo tofauti kwa kabambi. Felix ameleta hapa plus de 40,000 hommes juu ya kulinda pouvoir yake, lakini sie tumeleta hapa groupe kidogo sana, ni juu ya kulinda raia na mali yake. Unaona ni vitu mbili vyenye uko tofauti kabambi, na ndio maana tunasema raia watembee wafurahi. Sasa sisi kazi yetu ni kuwalinda na watalindwa vizuri.
Na walevi watashindikizwa kwa sababu watu wanalewa.
Na ni kusema watu wanalewa na jeshi yetu iko nafanya nini? Témoignage ziko, wanakamata mlevi baba kama liwelewa, wanashindikiza, wanapiga kwako ni wapi? Ni hapa, wanapiga hodi, wanasema baba, mama, lamuka, ale patia baba chakula akule sababu amelewa. Njo kazi ya jeshi ile, kulinda raia na mali yake. Na tuko na polisi, sababu polisi tumeleta polisi, kazi yake ni vitu mbili, ni kuinstaurer ordre public na kutia discipline ndani ya société.
Ni kusema polisi itafanya kazi yake, jeshi itafanya kazi yake, na sisi kama administration njo instruments zetu tunatumikisha zile. Ni kusema tunatumikisha administration kusudi iréaliser intérêt, kutumikia raia, kuréaliser vitu wenye raia inataka. Inatumikisha vitu vitatu na journaliste. Inatumikisha polisi juu ya kumaintenir ordre public na discipline mu société. Tunatumikisha service ya renseignement kusudi tupate habari, na vile vile tunatumikisha jeshi juu ya kulinda eneo. Na njoo ile ni kusema dispositif zote ziko tayari, raia watulie, tuko hapa ni kwa ajili yao, sababu na ukapitiza micro baladeur ku population watakwambia ku sécurité M23 ni kusema wanatumika.
Veillée zitakuwa kwa makanisa.
Veillée tulisha autoriser, wamesha tuandikia na tumisha autoriser, na hii siku ya Noël zimekuwa, lakini zimelindwa na hakuna shida.
Tujielekeze kwanza huko Kivu Kusini ambako mapambano yameripotiwa kuibuka asubuhi ya Jumatatu hii Disemba 29 baada ya kusimama kwa muda mfupi, wakati ambapo kundi la M23 liliwarudisha nyuma siku ya Jumamosi wapiganaji wa Zalendo na jeshi la taifa la Kongo DRC FARDC kutoka Kigongo hadi Makobola kwenye mpaka wa tarafa la Uvira na Fizi. Thompson Unji Batangalo William, ukiwa Uvira, lipoje swala hili?
Mizinga ya silaha nzito nzito, mabomu na risasi za rashasha vilianza kusikika asubuhi maeneo ya milima ya Luanga hadi mlima Mitumba Jumatatu hii Desemba 29 mwaka 2025 kwa Kivu Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano ni kati ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wanaosaidiwa na wazalendo dhidi ya kundi la M23 AFC. Wananchi wa Katongo na maeneo mengine wanaeleza kushuhudia kuanguka kijijini kati kwa mabomu yaliyosambaratisha wananchi waliokuwa tayari masokoni na katika shughuli zao zingine za kawaida.
Tulijiami kutoka hapa tufike kwanza kubarabara, na wenye walikuwa banachuna eko manyama pale kubarabara, sie wote kuacha mavitanda. Yaani drone ilikuye kafika napigia pale kwenye unaonaga banauzishiaka miwa pale, sie wote wenye bako pale kujimwanga mavitanda ya nyama kuacha pale, sie wote mbio inakuwa waroho ndo mwenye narudia kwenda kubeba nyama zenye ziko pale. Acha asali sasa ipigwe mpaka hivi wajamaa bebe walikuwa kumlima baisha shushwa masase naanza lilia mkashombe mle chini. Saa hii ndo kupata karepo kwanza toka nje saa hii.
Kwa mujibu wa vyanzo vingine ni kwamba mpaka sasa FARDC na wazalendo hawajatoboa ngome ya M23 pa Kigongo, bado ikiwa ni vuta ni kuvute, pande zote zaendelea kuweka kibambazi upande wao. Raia waliokuwa wamekaza mioyo kubaki manyumbani, wamoja wao wameamua kukimbia wakitaka amani ya kudumu irejee.
Maduzere hivi hali kachacha, hali kachacha vraiment. Maana watu wote washatoka mamingine washatoka paske kuko drone like kapiga na mpaka watu wa moya basha kwa manani ma blessé général hivi.
Drone za wanani?
Maana kama drone za Marekani za serikali kani za baba bakombozi atuyayua. Wanao Kabimba na Katongo ni wakombozi wako Kabimba, Katongo na Kigongo.
Sasa nyinyi mnakimbia nini?
Sisi tunakimbia mabomu, mabomu eko mingi sana. Na drone inapiga na bateau de guerre iko napiga mumai. Sasa tunaogopa zile mabomu ziko naangukia mbaraia. Kuona baraia watakia umia, sasa tutoke tukimbilie muvile. Na hivi tunahangaika sana, tunaacha vitu mu manyumba, kila mtu anakimbia tu na voile yake, anavola tu, yena anavola tu. Ndio ni mtu anakimbia nayo tu. Tulikuwa penda serikali tufanyize mbinu mbio mbio sana. Ndio tufanyize vitu vimalizike. Basi kukimbilia mu masantre vile na mtu anaamini mwaya kuishi muvile. Kwa leo hivi kwa watu wako kwa masomo na wengine wako makanisa na wengine waangaliki tu nje tu. Sisi sasa tunahangaika sana, tunahangaika vraiment na hatuika tutalala wapi sisi wa moya hivi.
Hali hii imezorotesha shughuli nyingi katika mji wa Uvira kutokana na kusikika kwa mizinga hiyo. Baba huyu ni mfanyakazi kwenye mgahawa, amelazimika kutokupika chakula katika restaurant ya kwake.
Huko unapika chakula, watu wanataka kula, unaanza sikia huko pembezoni milima vinaanza lia, watu wanakimbia, tunafunga milango, vyakula vinalala, asubuhi tunamwanga.
Nini kulia?
Nini mabomu, unasikia mabomu milimani vinalia, mamasasi manini, yaani usalama mdogo, watu wanakimbia, na mpaka na mimi nafunga milango ya restaurant na chakula kinalala, tunamwaga.
Mngeomba nini?
Tungeomba serikali yetu tunayo hapa itulindie usalama, itulindie usalama. Hivi tu vya kulialia tusikuwe na visikia tena masikio. Hivi vya kulialia viko na haribu kazi, unakuta ulikuwa ushafungua kazi, vikianza kulia unafunga, watu wanakimbia.
Wananchi wengine hawa wasema kushindwa kuendelea na kazi zao za kawaida wakihitaji amani.
Uvira tumeamka na hali ya wasiwasi kwa sababu mkote ya wanaita milima ya Katongo, Mshende Mitumba, tumekuwa tukisikia mabomu pia na masasi inakuwa ikipiga. Tumesikia eti FARDC na wazalendo pia wanapigana na M23 tangia yapata juma huko mahali Kigongo. Kwa sasa tunakuwa na uoga kwa sababu hatujui kutoka Kigongo wataelekea wapi. Tunafikiria kwa pete wanaweza fika pa kwetu Uvira, na inatuweka ndani ya hatari kuwa tunakuwa tunatayarisha kusherekea mwisho wa mwaka hapa siku ya ine ijayo, ndio tunakuwa na hiyo uoga. Tunaomba tu serikali, sisi tunaomba tu amani.
Hakuna clientèle masiku, kazi zinazorota kwa sababu ya vita.
Sababu
Kwa leo hali haiko sawa, watu iko natumika, lakini wasiwasi iko mu watu. Watu iko nateka biashara kwa barabara, dakika kidogo naona mtu anakuwa anawaambia ewa huku mabao ziko zinalia, wanafika nafunga wanakimbia, maana roho za watu ziko yuruyuru
milimani huko wewe umeshuhudia, umeona nini?
huku kumilima. Kama vile saa vile kwenye naishi karibu yangu pako wa Muyomba nje ko nazunguka kumulima
Wamuyomba ndo wanani? M23.
wa Muyomba aba M23.
Wachambuzi wa mambo ya siasa na usalama walaumu kitendo cha mapigano hayo wakati wa maandalizi ya sherehe za sikukuu ya mwaka mpya wa 2026. Bahati Matenga Sumialo anasema.
Haya mapambano ambayo yanakutanisha jeshi la taifa na washirika wa wazalendo kupambana na wapiganaji wa M23 AFC kwa kweli yanaathiri maisha ya raia, hasa wakati huu ambako watu wanasherekea sikukuu kama vile sikukuu ya Christmas, yani tunaita Noel, na wakati watu wanaingia kwenye sikukuu ya mwaka mpya. Nilijua kwamba tangu ninakuwa katika hali ya kufanya utafiti nilitakuya kugundua kwamba wengine wa Belgera wakati walifikia watu wataingia mafete fulani, walisitisha kwanza mapambano ili kwamba wawape watu njia ya kuweza kusherekea vizuri. Christmas tulikula katika vuta ni kuvute, karibu watu wakimbie ndani ya makanisa. Maintenant nous allons vers Nouvela. Hivi nako Nouvela kuko watu mpaka isa niko nakwambia, kwa mfano Kiliba wako na mizigo kukichwa, wamoja wanakimbilia kusikreri, wengine walishawasili hapa wa Uvira. Kigongo de meme. Alors tunajiuliza koma ebo au wapiganaji wawe iwe serikali iwe au wapiganaji wa M23, koma waweze kufikiri kwamba wawachi kwanza watu wa ile wakati kidogo waweze kufete katika hali tulivu na ya amani, lakini wanatuetufe kwa gisi watu leo hawajui. Kuko mwenyewe kwamba nitauza maharage nitaikulia wapi? Hii kuko wengine wangeuza manguo wanasema nitauza nguo nivalie wapi? Alors hiyo yote inaonyesha kwamba kwa kweli hawa iwe serikali au wapiganaji hawana huruma ya raia. Kwa upande wangu kama mtafiti.
Juhudi zetu za kutafuta wasemaji wa pande zote zinazopigana zimeambulia patupu. Mpaka sasa tunavyopanda hewani, hali bado ni tete katika vijiji hivyo vya Kigongo, Katongo na Kabimba. Kutoka Uvira, Thompson Unjibata Ngalo William, MTV.
Shukran Thompson Unchi Batangalwa William, na pole kwa wananchi wa eneo hilo. Kweli mazungumzo yakijenga amani ndiyo dawa kubwa itakayoleta suluhu. Turejee mjini Goma kabla ya kwenda Kinshasa. Ni kwamba gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini upande wa M23 Erasto Musanga aomba watu kuishi umoja na kupambana na ubaguzi wa ukabila. Mwandishi wetu wa habari Austere Maliveka amekutana naye Teoru Remesha, mratibu wa masuala ya uhamasishaji na maridhiano baina ya wanajamii kwenye ofisi ya gavana aliyemwakilisha liwali kwenye hafla alikotolea ujumbe huo. Tumsikilize.
Tunapiganisha ubaguzi wa kabila kwa sababu ubaguzi wa kabila ni moja kati ya maafa, kati ya vitu vibaya ambavyo vinatuma nchi yetu haiende mbele. Ndio maana tunasema ubaguzi wa kabila ni kitu ambacho chama chetu cha AFC M23 kinapiganisha sana sana sana. Kongo ni nchi tajiri, tuna madini, lakini na tuna utajiri wa hiyo mila 458, hizo lugha tofauti 458. Wakati tunaitia pamoja, tunaweza tukaitumikisha vizuri, tunajenga nchi ambayo inaenda mbele. Kama hivyo Amerika inaenda mbele na nchi zingine za East Africa zinaenda mbele. Lakini sisi wanasiasa wanakamata hiyo malugha tofauti, hiyo makabila tofauti, wanaitumikisha kwa interest zao binafsi.
Wanatugawanya, na wakati wanatugawanya wanatia chuki kati yetu, wanatupatia na silaha, tunauana. Ndio maana wakuu viongozi wa chama walisema neno la kwanza la kusimamia ni kupiganisha ubaguzi na ukabila. Ndio maana tunaipiganisha kwa sababu hatuwezi fanya maendeleo, hatuwezi jenga nchi na tukingali na ubaguzi wa makabila katikati yetu.
Sasa itachukua siku ngapi kupiganisha ukabila?
Kwa hiyo ukiona nafasi ambapo wakuu viongozi wanadhibiti kuanzia huko Runyoni, Bunagana, Rutshuru, Masisi, Bukavu, Uvira kwenda na huko Fizi na huko Burega, watu mambo ya ubaguzi wa makabila imeisha. Nafasi kote tunaifika mambo ya ubaguzi wa kabila inaisha. Wakati tutafika Kisangani, tutafika Kindu, tutafika Katanga, nako mambo ya ubaguzi wa makabila itaisha, kwa sababu kutakuwa kuko uongozi. Uongozi itakuwa.
Uoga wenu ni nini kuhusu ubaguzi wa ukabila ama watu kutengana?
Oga wetu ni kwa sababu wakati wanasiasa wanaingia katikati ya watu, wanawatumikisha kwanza kwenye ma political parties, ma parti politique, machama, na wakati inakuwa chama ya watu fulani, inakuwa chama ya watu wa mji fulani, inakuwa chama ya watu wa lugha fulani, wakati wanaenda kwa uchaguzi, kila mtu anatumikisha hiyo ukabila. Ndio maana tunaogopa sisi, tunaangalia ni kama virusi, ni kama ukimwi hiyo ukabila. Ndio maana tunaipiga.
Na hatari yake ni nini?
Hatari ni kubomola nchi. Wakati watu wa Swahili wanasema sisi tutabaki na kwetu, hatutaki mtu anasema Lingala. Mungala anasema hatutaki Mswahili hapa. Nchi ambayo wa mababu zetu wametuachia, kuna risk ya kuibomola. Ndio maana tunaipiganisha sana.
Sasa kazi ngumu hii. Hii mnaifanya kwenye vijiji ama tu katika miji mikubwa mikubwa?
Hii kazi tunafanya ya kufundisha, bwana journalist, tunaifanya fasi yote. Mambo tuko tunafanya hapa kwa mji wa Goma, hivyo hivyo tunafanya kwa Rutshuru, mtaa wa Rutshuru, tunafanya kwa mtaa wa Lubero, tunafanya Masisi, tunafanya Kalehe, tunafanya Shabunda, tunafanya Uvira, tunafanya na Fizi. Fasi ambapo tunadhibiti Walikale. Hii kazi ya kufundisha umoja wa makabila, umoja wa majamaa, umoja wa malugha, kuonesha kama Kongo ni mali yetu sisi wote, tunaifanya fasi zote.
Ni njia gani mnatumia?
Njia ambayo tunatumia ni kuwasogelea raia, kuwasogelea, kuwaalika, wanakuja, tunaikala, tunafanya methode wanaita methode participative. Wakaaji na sisi tunafanya dialogue, tunawauliza nini wanataka, nini wanaangalia vizuri, nini wanaangalia vibaya, na sisi wote pamoja na wakaaji tunaitikiana kama ubaguzi ni kitu kibaya ambacho tunapaswa kupiganisha.
Teo Ruremesha, tunakushukuru.
Asante sana bwana mpasha habari.
Sasa tuende Kinshasa, mji mkubwa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kauli ya msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jenerali Sylvain Ekenge, ya kwamba uowapo mwanamke Mututsi, familia ya ukweni utamtuma binamu wake kuja kukupindua ili apate kuzaa naye, imekemewa na watu wengi kitaifa na kimataifa. Nchini, kauli hiyo imeleta mtofaruko, kama vile pia uko Ubelgiji ambako waziri mkuu wa nchi hiyo amekemea kauli hiyo. Hapa nchini DRC watu wameichambuaje kauli hiyo? Kutokana na kauli hiyo ya Sylvain Ekenge, amiri jeshi mkuu wa FARDC nchini Congo DRC amemfuta kazi msemaji huyo Jumatatu hii Disemba 29. Kwa mujibu wa taasisi ya habari nchini DRC ACP, kuvuliwa wazifa wake jenerali huyo kunatokana na maneno ya chuki aliyoyatamka hadharani dhidi ya jamii la watu wa kabila la Watutsi wakati wa mahojiano yake na redio ya taifa RTNC jijini Kinshasa. Kauli yake imechukuliwa kama inayolenga kutengwa kwa watu wa kabila la Watutsi nchini DRC. Shabash, ni kwa sauti hiyo ndipo tunakamilisha kabisa matangazo yetu kwa siku ya leo. MTV1 Online ni idhaa yako pekee ya Kiswahili inayofunza na kukuza lugha adhimu ya Kiswahili nchini DRC, haswa tukiwa mashariki, eneo la Uswahilini. Endelea kufuatilia matangazo yetu kwenye tovuti wetu na kwenye YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Leo matangazo yameletwa kwenu nami Jean Paul Senesi Kiminywa Nasibu Hila, nikiwashukuru Thompson Unji Batangalwa William na Rebecca waliotuandalia matangazo haya na kutakia sherehe njema ya sikukuu ya mwaka mpya wa 2026. Kwaherini.